Kitu yenye watu wanasahau ni kwamba tradition pia ni religion yenye mizizi yake haiwezi katika. Hii Muslim ama hii Christianity ama hii Hinduism ni religion zimeletwa tu na mtu, unaona? But in a tradition, that's why unasikia wanasema nitafanya kazi in an African way. Ukisikia mtu anasema nitafanya kazi in an African way, anarudi kwa nini? Kwa asili yake.
Kwenye
TUKO Radar.
Yo, welcome to TUKO Radar, and today tuko na mgeni hapa ambaye atakuwa one of our family, na leo tunaenda kuzungumzia about our culture, tunaenda kuzungumzia about our culture and traditional as a Luhya. So before we continue, don't forget to subscribe, smash the like button, and I will be so grateful for that gift. Na kabla niongee mambo mengi, nataka mgeni wetu ajiintroduce, atuambie yeye ni nani na anatupatia mchango gani katika hii society yetu kama wanadamu. Ya, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Kennedy na nyumbani ni Uluyani, Kakamega.
Which specific part ya Kakamega?
Kakamega ni kubwa na naweza sema niko na maboma kadhaa. Ukienda Mumias najua, ukirudi Makunga najua. Kwa hivyo mi ni mkaaji wa, nimekaa sana Matungu na tena nimekaa sana Makunga.
So before tuendelee, unamaanisha aje uko na maboma kadhaa? Unamaanisha uko na mabibi wengi ama uko na nyumba sehemu tofauti za Kenya?
Ah, sina. Huwa wanasema Waluhya ni aswa Wawanga. Tukienda kabla sijaenda sana, mimi ni Mluhya aswa Mwanga. Wanasema kwamba Wawanga mabwana wanapenda sana mabibi. Sipendi bibi, nimesema tu nimelelewa side za Mayoni, huko ni Uliombani. Mama akafanikiwa akanunua shamba wapi? Side za Butoto ambako tunaishi kwa wakati huu.
Okay. Huh. So hebu niambie wewe kama mwanaume ambaye unayetoka kwenye jamii ya Waluhya, tamaduni gani ambazo huwa zinafanya Waluhya wanakuwa na ushirikiano, wanakuwa pamoja, zinafanya wanakuwa kama one community?
Kwa watazamaji wetu watanisamehe kwa maana nitaongea Kiingereza, niongee Kiswahili.
Haina shida.
Na wakati mwingine kwa sababu tunaongelea kitamaduni, hata naweza ongea lugha yangu.
kwa Kiluhya
Tribe ya Waluhya, Luhya iko na subtribes nyingi sana. Kwa when we name just a few, kuna Wawanga, kuna Wabukusu, kuna Wamarachi, kuna Wamaragoli, kuna Waidaho, kuna Waisuha, kuna Watoto, kuna Wanyala na kadhalika. Ukiangalia hizi tribes za Waluhya, kila tribe ama kila sub tribe iko na tamaduni tofauti tofauti.
Lakini huwa zinakuja zinakuwa kitu kimoja, kwa sababu ni tofauti yao ni maongezi tu, lakini ukiangalia kila kitu chenye wanafanya kina usawa fulani. Chakula kinawaleta pamoja kwa sababu wanasema kwamba hakuna Mluhya anaweza kula bila ugali. Ni Waluhya wote, si ndio? Haya, ukiangalia katika tamaduni za kutahiri utapata kwamba ni kitu kimoja chenye Waluhya Wawanga wanafanya ndio chenye Wabukusu watafanya, ndio chenye Watiriki watafanya at different times. Utapata kwamba Wawanga na Wabukusu watafanya mwezi wa 8, Watiriki watafanya mwezi wa 12, but utapata zile mila zenye Waluhya na Wabukusu wanafuata ni zile zile tu zenye Watiriki watafuata, ni zile zile tu zenye Wamarachu watafuata. Kwa hivyo sioni kama kuna difference kubwa baina ya hizi sub tribes za Waluhya katika kuleta pamoja. Utapata kwamba katika salamu hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho kinaunganisha nini Mluhya. Omuluhya nakhuburakho nefitinyu mpaka khube nomulembe, mpaka akhushesie mumakhono mulembe basi.
Kwa wale wenye hawaelewi, anamaanisha Mluhya akikupita, kitu cha kwanza salamu inakuwaga muhimu sana kwa Mluhya, lazima akusalimie mlembe.
Kwa hivyo
Hapo ndo mahali kunatokea Mulembe Nation ama
ya, hapo ndo penye tunatokea Mulembe Nation.
Maana ya mlembe?
Ni maana ya mlembe ni salamu.
Lakini iko na, I think iko na maana yake, ni salamu tu lakini
Inajaribu kuunganisha kwa sababu ukiangalia hizi sub tribes, kila mmoja lazima ako na namna ya kufanya nini, ya kusalimiana. Kwa hivyo wakati tunapatana kutokana na njia moja, kutokana na sub tribes zenye tunatoka, nikikusalamia huwezi jibu, lakini umeisikia. Kwa hivyo mlembe inamaanisha ni salamu yenye inaweza unganisha watu, ingawaje watu hawawezi jibu, lakini anaisikia ni kama ni salamu. Kwa hivyo ni unifying factor katika jamii ya Waluhya wote. It's a unifying factor. That's why mpaka wamerename kama Mulembe nini Nation, kwa sababu kila wakati unapopita kwa mtu haswa Mluhya, utapata lazima utasalimia, ama hata kama hutamsalimia, akisikia tu ukiongea lazima atafanya nini? Atapinduka aangalie, okay, ni huyu huyu mpaka ni Mluhya kutoka mahali fulani, mahali fulani.
Mahali fulani.
Kwa hivyo mlembe apart from salamu is a unifying factor in the tribe. Yeah.
So apart from mlembe, kuna hii culture yenye nakuaga haswa kwa wanandoa. Kuna mtu nilisikia akiniambia mahali ati mtoto sijui mwanaume ukitoka nje alafu urudi kwa nyumba tena ulale na mkeo wakati ako na mtoto, kuna madhara huwa inaletwa. Hebu niambie hizo tamaduni vile huwa kunaendaendaje hapo mahali?
Kuoleka kwa Mluhya kama haswa ni wasichana, Waluhya wako na tamaduni na hizo tamaduni zina deep meaning sana. You cannot ignore any of the traditions among the Luhya. And that's why you find that Men from Luhya land cannot leave their own children. Hata kama amezaa nje, haezi acha mtoto afanye nini, apotelee huko. Na ni rare sana upate mtoto wa Mluhya amepewa jina ya upande wa mama. Hata kama atatoka, hata kama huyo bibi atatoka na mtoto aende, the child must have the father's what? Name. That is one of the traditions zenye Waluhya wako nazo. When it comes to giving birth, msichana ama bibi, ukiwa na bibi, ukishaoa, ukiwa na bibi wako ushaoa, that is your wife. Huyo ni mtu mmeshare naye kitanda. Akipata mtoto, huyo mtoto umtunze, mnatunza nyinyi wote. Lakini kuna kitu inaitwa ishira. Ishira ni kwenda kinyume na tamaduni za kitanda. Hatusemi nyumba sasa, ni kitanda. Tukisema kitanda, kuna deep meaning ya kitanda. So wewe umelala na bibi yako, ukampea mimba, ukalea hiyo mimba miezi 9, akazaa. Haifai kama mtoto hajafikisha miaka 5, think ni miaka 5, uende ulale nje. Ama hata kama sio kulala nje, uende ukuwe na mke nje ama msichana, na ukuje ushike mtoto. Huyo anakatika.
Unamaanisha nini kukatika? Juu kuna watu Anakufa.
Anakufa. Atakufa. Reason number one ni kwamba huyu mtoto bado ako na jasho, anasikiza jasho ya nani? Ya baba na ya mama, si ndio? Alafu wewe umetoka nje na jasho ingine, unaona? Ile jasho ingine ndio unakuja kufanya nini? Tukisema jasho hasimaanishi jasho ya kawaida, ile harufu, kwa sababu wakati unaenda kulala na mke, wakati umekaa na mke wako sana, sometimes mpaka mkitembea wanasema huyu mnafanana, Mnafanana.
Mnaanza kufanana.
So utapata kwamba wakati unalala na bibi yako kwa muda, bibi yako anachukua harufu yako, wewe unachukua harufu yake. So hata ukiwa mbali, asiposikia sauti, utasikia tu, "Ai, bwana amekuwa hapa." Ukimuuliza, "Mbona umejua amekuwa hapa?" "Najua harufu yake." Kwa hivyo ile harufu ukileta kwa mtoto inakuwa na Madhara.
madhara. Okay.
Kwa sababu ni kama tu ukienda kushika huyo mtoto, ukipatiana huyo mtoto kwa mtu mwingine, utapata huyo mtoto analia. Unaona? Mbona mtoto mdogo alie ukimpatia mtu mwingine? Hajai mjua. The child is just innocent. But because she or he hajasikia ile harufu, kwa maana ana scent. Wakati mwingine anaweza kuangalia, kama hataki kuangalia, anaanza tu kulia. Sasa anaweza kuangalia aone huyu si baba, huyu si mama. Akivuta ndani harufu anaona hapana, hii is another species kwangu. So wakati unatoka nje na ile harufu, umeshika bibi ya mtu, umeshika msichana wako, unarudi tena unashika huyo msichana, mtoto, olo noluswa.
Oluswa.
Oluswa.
Oluswa Oluswa kwa
Oluswa kwa Kiswahili inamaanisha kwamba umeenda kinyume na
Kiswahili. Ama ni tunaweza sema nongo mbaya.
Nongo mbaya. Umeenda kinyume na tamaduni za kifamilia. Kwa hivyo anything can happen between this child and the family. So wanasema ukitoka nje na umekuwa na bibi mwingine, haufai ushike mtoto, haifai kabisa. Pengine upewe, kuna dawa za kienyeji zenye inafaa ufanye nini, upewe.
Ambazo zinaitwa vipi kwa Kiluhya?
Amanyasi.
Amanyasi.
Amanyasi is the most important thing. Hata wakati unaposhika huyo mtoto, in case, kwa maana wakati anaanza kuwa mgonjwa, hawezi kufa tu wakati huo vile tu unatoka huko unamshika na kufa, hapana. Taanza tu kama fever, temperature inapanda, anaanza kulia. Ukipeleka hospitali siku moja wanakuambia hakuna nini, hakuna malaria, hakuna chochote.
Hakuna
Sasa wewe usipokuwa na ufahamu chenye ulifanya, utaanza kusema walinifanyia kitu mtoto, lakini ni vile ulitoka nje na ukamshika. Kwa hivyo ile wakati ile katika ile harakati ya kutafutana na hospitali, tafutana na hizi dawa za kienyeji Za kienyeji zinaweza kuokolea mtoto.
Za kienyeji.
Usipotafutana nazo utasahau huyo mtoto. Kwa hivyo katika ufupi, kama wewe ni Mluhya na wewe ni mtu mwenye unapenda mabibi, ukiwa na bibi yako akiwa mimba, patia huyo bibi muda, patia azae mtoto akue, akishakuwa mpe kama miaka 2, haya anza vituko yako.
So una encourage watu kutoka nje. So si ni kama una encourage wanaume kutoka nje.
Sija encourage watu kutoka nje. Chenye najua Waluhya, that is a fact. Ni wachache, wanaume wachache wanaweza kuambia kwamba wako na bibi moja sana Waluhya.
mmoja
Lakini wengi hata kama ako na mmoja kwa nyumba, bamala babola muluwanga mbu amtupasa maloba mulijina momoni mpaka ako na mpango wa kando.
So you mean all men lazima wanachangachanga nje?
All men, all men, not Luhya.
Unajua utapigwa mawe hapa na watazamaji.
Siwezi pigwa mawe. Wakitaka kutupiga mawe basi waseme, aseme kwamba hajawahi fanya hiyo kitu nje ya ndoa yake, aseme.
Utapigwa mawe Mimi sijasema.
Hata mimi sijasema.
Umesikia mimi nikisema kitu? Mimi si msinipige mawe mimi.
Tabia za wanaume. Lakini kwa ufupi ni kwamba ukioa katika utamaduni wa Waluhya, tafadhali pea bibi yako heshima, pea watoto wako heshima. Unaweza enda nje na kumbe that's the only child God amekupatia. Utakuwa nini? Childless until you die. So peana heshima
kwenye ndoa, especially Waluhya.
katika ndoa, Especially Waluhya.
Okay, so na kwa yule Mluhya ambaye amezaliwa town, maisha yake imekuwa town, hajui chochote about tamaduni, hajui chochote about mila za Kiluhya. Huyu mtu endapo atapatwa na shida kama hiyo, umesema hapa kwamba ati mwanaume ukitoka nje utapata na una mtoto, utapata huyo mtoto anaathirika Na hiyo ugonjwa umesema inaitwa chira. So huyu mtoto akiathiriwa na chira, huyu mzazi mwenye ambaye hajawahi enda nyumbani, hajui, amezaliwa town, maisha yake imekuwa town, atasaidika vipi ili kupata usaidizi kwa mtoto wake? Kwa sababu umesema hapa huyu mtoto hawezi saidiwa na matibabu ya hospitali, lazima tu atibiwe na matibabu ya kitamaduni.
Na kienyeji.
Yeah. So hebu jaribu kueleza watazamaji kinagaubaga vile wanaweza pata nini, vile wanaweza saidika.
Nowadays life has tumesema life has really changed so much na maneno ya media, intermarriage imekuwa na tukiongelea kuhusu mwanamke kwenda nje, mwanaume kwenda nje, na si kwa mwanaume peke yake. Watazamaji wajue kwamba katika harakati ya huyu mtoto si mwanaume peke yake akienda nje na huyu mtoto anapata nini shida, hata mama yake. Iwapo mama yake ataenda nje,
Even the mother get affected.
Kama mama yake ataenda nje arudi ashike huyu mtoto, it will affect the child.
So this thing, it's affect both the mother and the child.
It is all round. The issue is, whom have you gone to sleep with? That's the issue. The issue is, whom have you gone to sleep with? Is it the father of the child or a stranger? So when the father is going to sleep outside, he's going to sleep with a stranger. The same when the mother is going to sleep outside, he's going to sleep with who? A stranger.
The stranger.
So the mother is also coming with the same what?
Problem.
The same problem.
So that means these things, it works Both sides.
Both sides. Yeah. It is not for men alone. It's for both man and woman. So it is you to come up and no, don't mess up. You mess up, you lose a child.
What if you find yourself in that situation? How will you help yourself?
The only situation is, sometimes men are very clever. Sometimes mothers are very clever. Where are they coming clever? When they give birth, anatafutanga mtu mwenye anaelewa haya maneno. So ataenda aogeshe mtoto wake na hiyo mitishamba. So nothing can happen for those who understand the issue. So yeye hawezi kuambia kwamba ameogesha huyo mtoto. But kuna watu, kuna wale wenye washakolea, anajua huyu mtoto nitakuwa na mambo yangu mengi. So anatafuta hiyo mtu mwenye anaelewa dawa za kiasili,
Anajipanga mapema.
Anajipanga mapema, anamuogesha so that whatever she or he does, it doesn't affect the child.
The child.
Kuna mothers wenye wanajua they are men. Unaona, so anasema, "For my security, let me do this." Sasa wewe unaweza kuwa tu unaenda huko nje,
But the mother, she is protecting the child.
Yeah, but the mother is protecting the child.
Right. So
So for those who have been out, hizi mila zinaona zina spread, zina spread sana, especially ukiona the Bantu community. The Bantu community ni watu wenye wanaelewana. Utapata mila zao zinakaribiana na utapata zinaingiliana in one another. So wale wenye wanaishi town, utapata kwamba Kama hawajalearn kutoka kwa another community, itakuwa shida, kwa sababu kama hajui what is happening, he will lose the child or she will lose the child. Lakini akiona dalili kama hizo aende hospitali apate kwamba hakuna chochote, the father or the mother, kuna mmoja mwenye ako guilty ingawaje hajui, wanaweza ulizana wapi? Nyumbani, back home to their mothers. So it is the mother who will reveal what is happening, because atamuuliza kama mlienda hospitalini. Mothers always have to, they are bold, they will always ask, na kati yenu nani alitembea vibaya? So na hata uliza tu peupe, atamuuliza kwa makinifu sana, atamuuliza, mtoto wangu waba niwachendera herwani? So from that question, have you been out? If the daughter says no, then it is the man. So itabidi huyo msichana ama huyo bibi atoke kama ni town, arudi nyumbani, watafute hizo dawa za kimila, waogeshe mtoto, then afanye nini? Apande.
Apande.
Kama sio hivyo, dawa zitafutwe zipande wapi? Town.
Town. Right. So another question ni kwa wale ambao huwa wanazaa nje and then wanataka watoto warudi kwa boma. As in, mimi ni mwanaume, nimezaa na msichana nje, labda kwa bahati mbaya tumeshindwa kuoana ama tumeshindwana, na sawa, tutalea yule mtoto na itafika mahali huyu mtoto anahitaji arudi nyumbani. Tunatumia protocol gani ya kurudisha huyu mtoto kwenye boma? Na kumrudisha kwenye boma, labda atakuja apate kuna watoto wenzake pale, labda nilishaendelea na maisha na kuna watoto wengine pale kwenye ile boma ambao ni mandugu zake.
Kwenye family.
Huyu mtoto nitafanya aje kama baba nimchanganye na hao watoto wengine?
Swali nzuri. Mungu anapeana watoto. God gives us children. Na sometimes unaweza kuwa umeoa ama ulipata bibi nje, ukapata mtoto, then now it is time for you to bring back the child. So many things really happen, especially in the Luhya community. I'm a victim of the circumstances. When I say a victim, I have a child mwenye amekuwa nje. There are so many things that really happen for you to bring a child. First, tuanze na a boy. Mvulana akizaliwa nje ya boma, nje ya ndoa na aende na mama yake, na we ni Mluhya, huyo kijana akifika time ya kutahiri, make sure umetahiri mtoto wako. You as a father. That one can be one way of returning, umrudishe katika boma. Na iwapo atatahiriwa kwao, afuate mila za wapi? Za kwenu. Iwapo atatahiriwa ujombani, afuate mila za kwenu, unless otherwise you agree with the mother.
Za kwetu. With the mother.
Kama nyumbani kwenu mwakhupa tsinyimba and it has been a tradition kwamba lazima mtoto akitaka kutahiri aende mtoni apakwe udongo ndio arudi atahiri.
What is that?
It has been a tradition in that family, then that is exception. It cannot be exception for that child. Haezi enda hospitalini na hapa watoto walikuwa wanasimama wapi? Katika boma yao.
Kwa boma yao.
So one of the reason, Traditional way.
The traditional way.
So huyo mtoto akifika time ya kutahiri, wakati mama anaweza enda na mtoto na pengine aseme mimi sitaleta mtoto, mimi sitaleta mtoto, but inafikanga wakati wa kutahiri, the mother must ask the father because it is a tradition. Mtoto mvulana katika Luhya community huwezi tu tahiri hivi hivi. Huwezi tahiri hivi hivi. Kama amelelewa ujombani, make sure you confirm with the family.
So that responsibility ni ya mama.
Ni ya mama. Make sure.
And what if the mother maybe
Ignorant.
She's ignorant, maybe she has passed away,
Na ameacha
ameacha the kid.
Tu mtoto. I think the time mother anakufa, tuseme sasa kuna circumstances mama anakufa. The moment the mother dies, kama wewe ni si a deadbeat father, tuseme wewe ni Mluhya mwenye unafuata mila na unajua kwamba mtoto wako ako mahali, you will attend that funeral in a very funny way. First of all, kama huyo baba huyo mama atazikwa kwao na wewe ndio unaenda kama nani?
Kama baba.
Kama baba, huwezi fika kwa kaburi ya huyo mama. Na kama ni lazima umuone, utafika kama washaweka udongo nusu ya kaburi Ndio muone.
ndio muone.
So meaning utamuona.
So inamaanisha sasa utakuwa umefanya kazi gani? Juu Kama unataka kumuona lazima uweke
Hiyo ni kimila. Inamaanisha ulifika matanga
kama umechelewa.
Wakakuona.
Oh.
So in the process watasema alikuja matanga.
So the thing here is you appear. You have to
Alifika kwa kaburi. Yeah. As a father of the child. Yeah. So kuna two way traffic. In the case ni baba alikufa na mama ndiye anakuja matanga, pia yeye haezi fika wapi?
Kwenye kaburi.
Atafika kwa kaburi.
Atafika kwa kaburi but hatafika kwenye
Atafika kwa kaburi lakini hataona hiyo nini, Haoni hiyo mwili, haufai.
huo mwili.
Sijajua, lakini bado nafanya utafiti. Kwa hivyo wakati huyu mtoto kama mama alikufa na huyu anaenda, ni jukumu la wale wajomba wake kumkabidhi huyu mtoto arudi naye wapi?
Kwake.
Kwake. Kama atakuja na moyo mmoja na aseme nataka nini?
Nahitaji mtoto.
Lakini hawezi chukua tu hivyo vile anataka, kwa sababu kuna gharama yenye wale wamefanya kumlea na kadhalika.
Lazima ulipie gharama ya kulea mtoto.
Lazima Utalipa hiyo gharama.
Hapo sasa, so tuambie gharama za hizo gharama huwa zinakuwa nini?
Gharama ya mtoto mvulana haswa ujombani, mvulana na msichana ni ng'ombe.
Ng'ombe tu ama kuna namba za ng'ombe zenye unafaa ulete?
Ni ng'ombe wawili.
Mvulana na msichana wote ni ng'ombe wawili. Na hii ni kwa Waluhya peke yake. Sijui kwa Wajaluo, sijui kwa Wakisii, hizo tribes zingine za Kenya hatujui, lakini kwa kwetu sisi Waluhya ni hizo mbili peke yake.
Sijajua huko. Asante ya ujombani na kwanga ng'ombe.
Interesting.
So lazima utapeleka ng'ombe ndio watakupea nani Haswa kwa mtoto msichana ni ng'ombe.
Mtoto.
Mvulana wanaweza kubali pesa kwa sababu wanajua unajua familia nyingi huwa hazipendi mtoto mvulana haswa ujombani kwa sababu wanajua huyu ni mtoto atahitaji nini?
Atahitaji Urithi.
Shamba.
Kwa hivyo hawataki kufuatilia sana ni nini umeleta, lakini watataka kitu kidogo kidogo.
Kitu kidogo.
Lakini msichana, lazima utatoa ng'ombe.
Wow. So wale wenye tuna wasichana nje, tujipange.
Ng'ombe.
Tujipange sana.
Utaenda na pesa, waambie ndio hii, kwa sababu wanajua hautawahi oa
msichana wao tena.
msichana wao Tena. Ile ng'ombe yenye umepeleka ndio ina act kama mahari
ya kuvunja mtoto wao mguu, ya kumtoa kwenye usichana na kumleta kwenye ulimwengu wa kuwa mama.
Ndio huru. Kwa hivyo Mama. Kwa hivyo huyo msichana, however much watu wanasema hawajapeana mahari, huwa hawajui kwamba wamepeana mahari.
So hiyo unatoa mahari indirect.
Indirect. For any girl in Luhya land to come back home, you must.
Na tena nasikia ati ukifanya hivyo utakuwa ndio unafungua njia za huyo mtoto.
Na hata
Hata yeye siku atakuwa anataka kutoa mahari zitakuja kwako, hazitaenda kwa mtu mwingine. Ni kweli?
Ni kweli. Wakati anatoka huko, wakati unapeleka ile ng'ombe kule, wajomba ashamwachilia. Wakishamwachilia anaweza kaa pale tu, lakini anajua wakati wowote mimi ninaitwa fulani wa fulani, clan yangu ni fulani. Unaona? Sasa clan yake si ya upande wa mama, upande wa baba.
Ubaba.
Sasa wakati yeye anaenda kuoleka ama akipata mwanaume, mwanaume anamuuliza wewe ni wa clan gani? So ni lazima arudi kwa ile clan yake ambaye ni baba yake. So wakati wewe umepeleka ng'ombe wale wakakubali, ule msichana ako huru, aidha akae pale kama alikuwa anasoma ama arudi wapi?
Kwao.
Kwao. Na wakati anarudi kwao, tengeneza dawa za nini? Kienyeji, kama uko na watoto wengine. Akifika kwa nyumba, hiyo nyumba yenye unaenda kuwaweka pamoja katika kilio ambapo leo hupasia, umeleta hawa, umeleta hawa, unataka wakulie pamoja, because they cannot eat before they drink that one medicine.
Wachanganye.
So kitu unafanya na sio wewe mwenye unafanya tena, juu hilo.
Let me ask you something before we continue. That medicine, is it a medicine or it's a kind of ritualist?
Yeah, a kind of ritualist. Ni amanyasi. It's just a kind of ritualist. Kwa maana watakuja wa spread kwa hiyo nyumba kwanza. Kama sio kuspread, atakuja kuna two way, akunywe na waoge. Kwa hivyo ile watu wanaona ni kukunywa. Unaona? Kikombe kimoja ukoroge, kisha koroga, waite, kisha waita, you are not there. It is either there, the mother, not the mother. Yeah. The mother to your mother, the sister to your mother.
The sister to my mom.
Ndio inafaa kuwa hapo akishughulika.
Now they are aunt.
And now they are aunt.
Okay.
Sasa yeye ndiye atakuwa hapo for the sake of safety. Wale pia watakuwa wameleta mtu wao wa huyu mtoto, because in any case najua asipokunywa na ale na hawa, it might not even take one month before he or she dies. Yeah. Kwa hivyo lazima wakue waone, wa witness vile hiyo traditional herbs inaundwa. Wakishatengeneza waongeleshwe, waambiwe hapa, huyo aambiwe hapa ni kwenu. Kama hajawahi ona baba yake, mwambie huyu ndio baba yako.
Kishaambiwa hawa ni ndugu zako na huyu ndio mama utakuwa unakaa na yeye na yeye, na hizi herbs nakupa mkunywe nyinyi wote ili muwe kitu kimoja.
Kitu kimoja. So hiyo
Ina unify,
ni kama ina seal hiyo.
Ina seal hiyo familia.
Wow. Africans.
For the sake of the girl, before uende umchukue, peleka ng'ombe. Ukishapeleka ng'ombe, sasa ni wewe kuamua atarudi lini.
Na sasa kuna hawa watu wenye wanasema wameokoka, wale watu wenye wanategemea kanisa, wanategemea Mungu. Hao watu tuwaeke wapi? Kwa sababu hao watu mara nyingi, hata kuna wakati nilikuwa nyumbani, kuna kitu fulani, actually kulikuwa na matanga nyumbani, na siwezi taja ni nani, ndio labda anaweza kuwa na
Anakuwa kusikiza.
But yeye alikuwa anasema ameokoka, hakukuwa anafuata hizo vitu za tamaduni, lakini kulikuwa na wazee hapo wenye walikuwa na mguide. So wazee walikuwa wanasema sisi hatutakulazimisha, ni wewe uamue, kama hutaki sisi tunaondoka.
Uamue. Beba mkono.
Lakini baadaye kidogo alikuja polepole tu, polepole akakuja akakamilisha hayo mambo ya kitamaduni. So hebu tuambie kwa hizi vitu usipofanya, in the name of wewe umeokoka ama uko kwenye dhehebu fulani la kidini, hizi vitu zitakuaffect aje usipofanya?
Kwangu binafsi huwa tunasema religion is an opium of the mind. When tukisema an opium of the mind, ni kitu imejengwa tu kwa akili na ni kubwa sana. Kwa maana tukianza kuongelea hapa religion hatutamaliza. Na kuna religions, kuna Muslims ni religion, kuna Christianity ni religion, kuna Hinduism ni religion. But kitu yenye watu wanasahau ni kwamba tradition pia ni religion yenye mizizi yake haiwezi katika. Hii Muslim ama hii Christianity ama hii Hinduism ni religion zimeletwa tu na mtu, unaona? But in a tradition, that's why unasikia wanasema nitafanya kazi in an African way. Ukisikia mtu anasema nitafanya kazi in an African way, anarudi kwa nini? Kwa asili yake, yake, mahali ametoka, of which means chanzo chake, tradition yake ni gani?
Kwenye asili, mahali ametoka, chanzo chake.
Na hili jambo la tradition, I think we need some time to talk about it because tradition na religion ama culture na religion ni vitu viwili vimekuja kuharibu mambo mengi. Kwa hivyo hatutaongelea saa hii religion na
That will be the story of another day.
Day. Tuongelee kuhusu culture ya Waluhya na religion. Mimi nimefiwa. I remember one day nilifiwa na baba. This is a true story. My dad died in 2009. My mother was not there. But tradition ili demand niende niite wa kwetu. If it means kama mama angekuwa ameoleka huko, yeye ndiye angekuja ujombani.
Ujombani.
Do you know what, Sam? Nilitoka kwetu penye hata sijalelewa, lakini hiyo siku ni kwetu, nikilia kulingana na utamaduni. Na wakati huo nimepewa nini? Scarf ya nani?
Ya baba. Angekuwa mama angepewa shati.
Shati.
Kwa hivyo nilipewa scarf nikajifunga. Na nikaambiwa toka kwa nyumba ukilia. Na nikatoka nikilia. Ni mimi ni MSDA. So unapata niko na religion na niko na MSDA. Na ujue pale penye nimeenda ni Waislamu. Kwa hivyo utapata hizo religion mbili zilipigwa chini,
Zilipigwa chini.
Culture ikafanya nini?
Kasimama.
Wakati nilitoka nyumbani wananiambia ukifika 200 meters ndio ufike kwa boma, anza kulia. So nina imagine mimi mwanaume hiyo time around 20 years. But I had to do it. Nikafika nyumbani ujombani nikilia. Nikawapata wakiwa tayari, kwa maana walikuwa washajua kwamba nafanya nini, naenda kuwachukua. Wakanipa basket ya mahindi, gorogoro
sita,
na nyama juu. Hiyo nini? Tradition.
Tradition.
Wakaniambia before utoke kwa hii nyumba, wewe ndio unaongoza. Unaongoza hii familia ukilia hiyo 200 meters. Kama umebeba hii nini? Basket.
Furushi la mahindi.
Na mimi ni mwanaume. Kwa hivyo when it comes to religion and culture, utamaduni utaongoza kuliko nini?
Dini.
Dini. Why? Because even in the Old Testament, they really believed in tradition than in what? In what they were doing. So utapata kwamba iwapo wewe ni mwanadini, maybe mwenye amekufa ni mwanadini, utasikia amesema mimi nikifa msinifanyie hivi. Lakini utapata kwamba baadaye katika hii tradition ya Waluhya, utasikia mtu anasema fulani wa fulani ameniletea
ndoto,
mbona hamkufanya hivi? Kumaanisha anarudi wapi?
Kwenye tamaduni.
Kwa nini alete ndoto?
Wow.
Kwa hivyo dini iko, lakini kitu yenye watu wanasahau ni kwamba pia hii tradition ni dini. Is a tradition, is also a religion on its own. But the way people carry it, others carry it in a negative way, others carry it in
positive
way. So those who are carrying it in a negative way are the ones suffering. Those who are carrying it a positive way, they embrace it. And life is always what?
Continues.
Continues. And that's why you find that mtu akikwepa traditional yake, maisha inakuwa nini? Inakuwa na darkness.
Inaanza kuwa na shida mbeleni. Inaanza kuwa na maisha yenye imejipinda.
Na maisha ingine yenye Lakini akifuata ile tradition, utapata anafanikiwa. Meaning kwamba sio miungu. The great great grandfathers wake, ancestors wake, wanaona huyu
ancestors ameanza kuenda visivyo.
Huyu lazima tufanye nini? So ukiwa na mtoto na wewe ni mtu wa kanisa, tayari ushakosea Mungu, kwa maana you are getting that child out of what?
Church.
Wedlock.
Wedlock.
So there's no religion there. That is one thing. Why did you get that child out of wedlock? Kama wewe ni mwanadini, ilifaa upate huyo mtoto ukiwa ndani ya dini. Kwa hivyo mungekuwa mmeoana vizuri Vizuri.
Vizuri.
But you see now you did it a mistake already. So in God's presence you are already sinning. You have already sinned. Kwa hivyo ukiwa na mtoto nje Na unataka kumrudisha. Wengi watasema utapeleka kanisa. Okay, kanisa itaomba. But what of these children you are bringing to join with them? What will you do? Pray for them? That's a question.
Damn.
Na kikanisa watasema umeleta mtoto na wapi mama? Pastor mzuri lazima atauliza
Lazima atakuuliza umeleta mtoto, mama yuko wapi?
na wapi mama? Because this is a union, a union that must be seen. So wewe unataka ulete mtoto na wapi mama? The question people don't answer, na sio Waluhya peke yake. It's now a community. We are now talking a general term. As much as you are bringing this child, you are saying I'm not in a traditional way. Why will you bring this child without a mother? And the mother is there.
Okay.
So kwa kidogo, pole kwa kuru nini, mtoto awe uwe wa tradition, uwe wa dini, usiwe wa dini, fanya kile kitu ambacho hakitaleta madhara katika familia. As much as it will not bring any danger, then follow it.
So inamaanisha kuna watu huwa wana assume dini and then mbeleni inaleta shida.
Inaleta shida. Yeah. That is a fact.
Na unajua mi huamini kwamba haijalishi wewe ni Mluhya, haijalishi wewe ni kabila fulani kutoka Kenya, wewe ni tribe gani ya Afrika, but kila as much wewe ni Mwafrika, tuachane na hao watu wa magharibi, as much wewe ni Mwafrika, kila ukienda kwa kila region ya Afrika kuna ile kitu yenye inaunganisha hiyo community.
Kabila fulani. Wazungu, yeah. Community, every community. Yeah, community.
Mimi hiyo ni kitu naamini, na hata most of the time nikitembea huwa nimetembea nikaona culture mingi tofauti, na hadi wale watu wenye nilikuwa si expect wako na their way of survival, they have their way of doing their thing, they have their own thing that it's connecting them together.
Yeah. Hata tu hawa wazungu. As an Africans, we believe that the Europeans have the English language. But do you know that they have their native language?
Yeah.
Why native?
Because that is the root.
Tradition, where they come from, yeah.
Yeah.
So kama yeye ako na ile, yeye ni mzungu na anaweza ongea lugha mbili, hii ya kwanza ilitoka wapi?
Damn. Hapo.
Mbona tusikize kwamba ama tusikie kwamba Waespanyol anaongea Kiespanyol, anaongea nini? Kiingereza. Mbona sasa wakiwa US unasikia kwamba Espanyol wameenda kumeet mahali kufanya tradition yao
Because wanajua roots zao.
na wanaongea Kiingereza, mbona sio wazungu?
This is so deep.
Yeah. So tradition is never for Africans alone.
It's global.
It's all around.
Global.
Yeah.
Wow. And kuna hii kitu yenye huwa sana sana nimeiona kwa nini Waluhya. Mtu akifa nje, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, wewe ni mtoto wa mtu, umekufa ukiwa mbali na nyumbani, labda umepata ajali, labda umekufia, labda mahali popote pale penye labda ni kitu yote penye kifo ilikupata.
Penye kifo kilikupata.
And then baada ya kuzikwa, Kuna hii kitu niliona walikuwa wanafanya, wanasema wanaendea kivuli. Hebu tuelezee kiundani vile hii process huwa inafanywa na kwa sababu gani wanaifanya hivyo.
Yeah. Ni utamaduni ambao umekithiri katika tribe ya Waluhya na si Waluhya pekee. Hata nadhani hizi community zingine zinafanya, lakini huwezi jua. Katika Uluhya kuna kifo na kifo kiko mahali pote. Kifo kinaweza kupata nyumbani, kifo kinaweza kupata katika barabara. Na wewe ukiwa Mluhya na kifo kikupate mbali na ukufe na waje wachukue wakuchukue mochari, wakulete nyumbani wakuzike. Matanga yakishaisha, unasikia kwamba khucha khurera mubili.
Yaani unaenda kuleta mwili.
The main purpose ya kwenda kuleta mwili ni kwamba sio nyinyi mwenyewe waliokota huyo mtoto, especially katika ajali. Hizi vitu hufanyika katika ajali, sio kwa kifo ya kawaida.
Natural death.
Ni ajali ndio mara kwa mara. Wakati wewe ulikufa ajali, si watu wako walikutoa pale. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, spirit yako ingali pale, inaangalia, Ina roam, nyumbani ni wapi.
Ina roam.
Kwa hivyo wakati wewe unapelekwa mochari alafu pelekwe nyumbani, the soul is still looking for its body and the body has been taken back where? Home. But the spirit has not been taken where? Home. That's why kimila ikakuja kwamba khutsia khwenda shina omubili. So siku hizi imeanza kupungua, lakini hata kama imepungua, bado wanaenda. Kitambo ilikuwa kwamba mnaenda haswa usiku, kama ni mbali mtaenda majioni, jioni kitu saa 12, saa 1, muwashe moto, muimbe hapo mkizunguka, mkitoa pesa, mnazunguka hapo mkifanya nini? Mkitoa pesa. Hii moto ikizimika, mtawanyisha jivu na kila kitu. Na kama ni karibu, mnatembea polepole mkirudi wapi? Kwa boma, bila kuangalia wapi?
Nyuma.
Nyuma. First thing ya kutoangalia nyuma ni hiyo spirit, hata kama inakuja, isije ikakusumbua wewe, kwa maana wewe hukuhusika na nini? Kifo chake. Tu kama ni kuingia kwa gari, mtatoka hapo uingie kwa gari bila kuangalia wapi?
Nyuma.
Nyuma. Ile pesa mmekuwa mkimtoa hapo, mkichanga, don't take that money.
Mkichanga. Inaenda wapi hiyo pesa?
Hiyo pesa mwenye atakuja kuokota, wenye watakuja kuokota, wataokota wakienda na nini? Na anything bad that might happen.
So that means hiyo si ni uchawi mnafanyia watu wengine kando? Si ni kama uchawi hiyo?
Ni kama uchawi, watu wengine wanasema ni uchawi, lakini sio uchawi. Kwa hivyo kama kulikuwa na any issue yenye pengine huyu mwenye amekufa alikuwa nacho baya, hizo laana zote zinaenda na wenye wanaokota nini?
Hiyo pesa.
Pesa.
So shortly, as in, Let's say maana ya kuweka hiyo pesa hapo ama kuweka hicho kitu mtakachokuwa mmeweka hapo mtu aje aokote ni kumaanisha hamtaki hilo pepo la ajali kuwafuata
Kuwafuata na nuksi yoyote
na nuksi yote. So mnairusha hiyo nuksi kwa mtu mwingine wenye sio wa familia
kwa watu wengine because mnaweza hata kuja kuchukua huu mwili na tena msifike wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. We have seen where bodies refuse even to go home.
What do you mean?
Yeah. Huyo maiti mwenye umeenda kuleta sasa, mmeenda kuleta sanduku mrudishe nyumbani, sanduku ikatae hata kufanya nini, kuingia kwa gari. It happens. Gari ikatae tu kuzima, ikatae tu kuenda, izime tu.
Iko hivyo serious?
Yeah. Don't play with some people who die in Luhya. It's a very serious case.
Yeah, utaogopesha wasichana wa kuoleka kwa Waluhya.
Waacha waogope, lakini that is the reality. Those are some of the realities.
Hao na dada wenye wanataka kuoleka Baluyani utafanya waogope bana.
Waweze, msiogope tafadhali. But those are some of the realities. Why should I say like that? Mtu anaweza kufa na pengine akufa kifo yake. Yeah. Umeua mtu na unakuja kumchukua. How do you expect that person to feel? Unajua sisi tukifa, sijawahi fika huko na sijawahi kufa. But what I know, this spirit is just rotating here. Has not gone anywhere. So inajua Sam ndio huyu, Ken ndio huyu, mama ndio huyu, but it cannot do anything. Na huyu ndio ameniua. I saw my uncle cry.
The dead.
Yeah.
And then what happened?
Walikuja tu kubembeleza.
Nani anafanya hiyo kazi?
Mama yake.
Anamwambia vitu nini anamwambia ndio anyamaze?
Na tulia tu, kama mwenye amekuwa kwa hapa, wewe tulia, usilie. Things happen. So hii mwili kuichukua na kurusharusha vitu is kuzuia vitu mingi kukufuata. Mrudi nyumbani na mrudi na mwili yenu. Na msipoenda kuleta, that person might not have peace in the home. Unaweza amka siku ingine umuone anatembea tu.
Ni yule wanaita kwa Kiluhya efishie.
Efishie.
Inatembea zikipiga nduru.
Mbona mwakayo kumo?
Wi, wi.
Mbona mwakayo kunya? Eshe kata mshaya bila kota.
Kwa nini mlikataa kunichukua? Mimi hata mjanizika.
Hata mjanizika. And it really happens. I have a testimony, a really testimony of a guy, a thief. Huko kwetu penye nimeishi matu. Alikatwa sikio. Na familia ilikuja ikachukua. Akaenda kazika. Do you know hata wiki haikuisha kama ya kulikuwa na nduru kwa hiyo njia. Person running from up to down, up juu mpaka chini akilia sikio yake.
So tuseme hii story ya torch iko serious hivyo?
Sio serious, ni reality. Some in Luhya land, never should you play with any guy. Akitaka kumaliza na kumaliza. Na kama wewe ndio umemaliza huyo mtu na wao wanataka kumaliza, hautaenda mbali.
Haji, let me ask you something. Bado tuko kwa tamaduni ama tumeingia kwa witchcraft?
Kuleta tu hiyo mwili. Kuleta tu hiyo mwili.
Because naona hizi vitu ziko strange. Design ya ni kama tumetoka kwa tamaduni tumeingia kwa witchcraft.
Hapana. Tuko tu kwa mwili, kuzika mwili ya mtu, sio witchcraft. That's why nimekwambia people confuse religion and culture. If God will be judging people according to religion, Watu watakufa wengi, wengi wataenda kwa moto, nikiwemo mimi. Juu religion, when it means to follow God, follow God. Follow God with one mind. And those people who are following God with one mind are so poor.
Wewe okoka tu.
They are so poor. So, and Matthew inasema those who are happy are those who are poor, for they shall see what? The kingdom of what? God. In heart. Na hakuna mtu mwenye atakuwa poor in heart na akuwe na material. Because once ukuwe na material utakuwa na nini? Majivuno. God doesn't want that.
Pride.
Ah, kuna. So culture na religion ni vitu viwili, ni kama maji na nini, mafuta, yenye haiwezi kuwa tofauti. Kwa hivyo huyu mtu mwenye tunataka kwenda kuleta sio witchcraft. There are things happening when it comes to death of a Luhya man and a Luhya subtribe yenye imekaa, yenye iko na culture, na si ati yenye iko na culture. Kama ni familia for sure inataka ifanye hiyo kitu, they just believe. Wewe ukikufa saa hii, na sure mi najua wewe ndugu yangu na umekufa vibaya, then I just come on your kwa jeneza lako nikwambie sawa, unaona, unasikia, usilale huko. Utalala huko?
Unaambiaje maiti silale na tayari ishakufa?
Basi na italala huko. People just talk simple things.
Wow.
So maiti si mtu wa alafu unasikia once somebody is dead is not your relative. He can come back to you again. Ikuaje maybe wewe ndio ulishughulika kwa hiyo. Na huko juu ulishughulika kwake kumzika, kufanya akufe.
Iwapo kama we ni chanzo cha kifo chake, atarudi.
Cha kifo chake, wewe si sasa ni atarudi, atakuhound, my friend. You will not be having any peace in this life.
Hebu watazamaji, hebu tuambie kwa wale wenye sio Waluhya, vitu kama hivi mmesikia hapa zimefanyika, zinafanyikanga kwenyu ama sisi tuna overdo? Wakisii, hebu tuambie, Wakikuyu je? Eh? Luo people, tell us about yourself. Hapo kwa comment section, hebu tuambie tamaduni zenyu ziko aje mazee juu I feel like Luhya Nation, Mulembe Nation, we are overdoing because
We are not overdoing.
Damn, what are those?
Wacha sasa tuende kwa ukweli. Hii ya juzi ya torch, si ndio? Si ati ni kwa ubaya. Why did Mheshimiwa Wetangula alitembea na Omwirima? Wamanyi Mwirima?
I don't know that. What is that?
Hiyo fimbo alikuwa nayo.
The bakora thing.
The bakora thing. Haikuwa bakora, ilikuwa tu kanini kafimbo karefu tu kama tu kijiti. Mwirima bafocheria bari.
Hiyo kitu ina kazi gani kwanza? Kazi ya hiyo kitu ni nini?
Sikia tu jina yake kwanza.
Omwirima, unajua mimi siko poa kwa Kiluhya, lakini hiyo ina sound na kitu mambo ya giza.
Hii sana ya giza giza. Why? Particularly that day alone. So, now why did they say wanataka kuzika na torch? Why particularly torch? Kama Jirongo alikuwa Salvation ama alikuwa ACK? ACK.
ACK.
Yeah.
So role ya torch kwa kuzika mtu especially Uluyani ama kuzika mtu na kiboko ama kuzika mtu na panga Because I've seen
Such thing.
Such things. Luhya wanafanya vitu kama, si ati tuna polish nini Waluhya vibaya, but we are learning culture. So vitu kama hizi zina, hebu tuambie zinafanya ni kazi gani specific? Mtu umezikwa na torch, umezikwa na panga, umezikwa na kiboko, eh? Hizi vitu zinacheza role gani kwa mfu? As in, mfu akizikwa na hivyo vitu, mjiandae ku expect nini?
Matatizo. Unajua kitu yenye inatendeka, torch ni kama mshumaa. Maisha ya binadamu unaishi ukiisha. Unaona? Unaishi ukiisha. Kwa hivyo kama unaishi ukiisha, mbona unimalize mapema? Unaona? Kwa hivyo hii toche inamulika, ni kama mshumaa. Wewe mtu mwenye alihusika na wewe ataenda tu na hii tochi. Wakati itazima pia utazima.
Ye pia anazima.
Anaisha akiisha. Kwa hivyo hiyo light ina symbolize maisha yenye wewe mwenye ulihusika naye. Kwa hivyo endelea tu kuishi ukijua hiyo tochi ikizimika utaanza kukohoa.
Wewe pia unazima.
Kidogo si kidogo, mara nyumbani. Kama ni panga umepewa, jua ni kupepeta watu. Wale wang'ang'ane sana watakufa kwa upanga. Shaona baremani. Sio wao wamefanya, ni spirit inatembea na hiyo panga. Kama ni fimbo utasikia tu, ni jamaa ananitandika. Na anaongea na wewe huoni mwenye anamtandika.
So hizi vitu zina happen.
Zina happen. Things do happen. Death in Luhya land, I think even in Luo land, is not a joke. Even in They take it serious.
They take it seriously.
That's why you see people mourn.
But I've discovered that the way Luo people and Luhya, the way Luo people and Luhya people, the way they mourn is very different with the way Kikuyu and Kamba and also Kalenjin is very different the way they mourn.
Kalenjin.
Because hey, Waluhya mazee wanapiganga nduru, nduru ingine mwenda, hata ukiwa hapo kama wewe ni mara yako ya kwanza huja experience vitu kama hizo utashtuka.
You know, Sam, I just want to challenge these communities. Why will you be so important when you are alive and become useless when you are dead? How do we remember you? Answer me that question.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Hapo sasa. Luhyas and Luos and some Kisiis think these communities mourn their loved ones.
They have their special way of mourning.
Why would they cry? For example, my mom died recently. I'm like 40 years or so, isn't it? But I could cry like a child. I cried uncontrollably, isn't it? Why? This is somebody you'll never see again, isn't it? You'll never see for the rest of your life. But when you look back, this is the same person who has made you who you are. Why do you want just to throw him like that? You forget. Okay, you are dead. It's okay. But what have you done? What impact? Ile uchungu ndio inafanya watu wanalia. Ile uchungu. Ukiimagine huyu ni mtu umekuwa naye na hutaimuona. Leave alone kama hawajamzika. Unajua kama hawajamzika, you still have that chance ya kumuona. Amekufa ya, lakini unaweza muona.
Sasa hiyo last minute wakati wanamshukisha,
That last minute yenye wanamshukisha, that is a person you are going to delete from your phone.
You will never call her or him again.
You will never call her or him again. Ukimuita ni shishien. Then you can imagine you just want to throw him and say we have mourned that person. Which man?
Do you know kuna watu wanaogopa maiti?
Yeah.
You know, I went to the funeral in Karatina. And then at that time we went to the morgue. They do their thing at the morgue. The pastor came and prayed, did everything.
Everything inaishia huko.
And then they say that now, if you want to see the
The corpse.
corpse, come and see the corpse now. They come and see the corpse now. Now, after here, we are going to bury this body.
Unaenda maiti, unaenda mochari. This body.
We will not open the coffin after here. Do you know hao watu
Simama
walisimama hapo, wenye walikuwa wanakuja kumuona walikuja wakamuonea hapo wakamaliza. Wenye walikuwa wanapiga nduru because that man alikuwa na marafiki wa Luhya, marafiki wa Jaluo, walipigia nduru huko kwa morgue na ikaisha hivyo.
Wajaluo na ikaisha hiyo.
Vile walifunga tu hiyo sanduku hivi, hiyo sanduku ilibebwa hivyo na ikafika kwa boma.
Okay.
Mass ilikuwa inafanywa kama sanduku imefungwa, hauwezi fungua, hakuna mtu alifungua hiyo sanduku. Now that hiyo ndo time nikajiita mkutano, nikasema now Luhya, we are different with these people, other people, other community, because tell me why huyu mtu mmekuwa na yeye, mi Haji nashinda na wewe siku mchana mzima, tunafanya activity mingi pamoja, and then ile siku umekufa ni kuogope.
Other communities. Hypocritical, that's what we call hypo. Unaona, alafu kitu yenye tena inakata inanipea stress ama inanikasirisha. This a father, your father who has made money. Saa hiyo umemuogopa, na after the family, after the burial, you come to quarrel over his estate, mali yake. Familia mnakuwa na wrangles over mtu mmetupa tu kama paka huko.
Nyinyi mlikuwa na haja tu ya kumzika, mkuje mng'ang'anie mali yake.
Yaani mlikuwa tuna haja na hii, mkuje mng'ang'anie pesa. And that cannot happen in Luhya land.
That is too bad.
Too bad. That's why hata mtu akikufia wapi in Luhya land, whether you are dead in the ocean, in the sea, you are not seen. Watafanya matanga, hata kama ni kuchimba kaburi waweke mgomba ya ndizi, lazima waheshimu maiti, lazima tu wataheshimu maiti.
Ya ndizi.
So when it comes to mourning, Luhyas, Luos, and some Kisii, I've seen even Kisii, they do take priority in their
Dead ones.
beloved ones.
Beloved one, beloved ones.
Because why would I fear you when you are dead? And 2 minutes you have been crying on my bed that don't die.
Don't die.
So kuna ile hypocrisy kwa watu yenye haionekani kwa Waluhya. Unaona, huyu ni mtu wetu. And that's why utapata in these communities, utapata sisi tumekuja matanga wengi. Ukiangalia matanga ya Waluhya utapata kwamba people come together. It's like matanga imekuwa kama social need.
Especially when there's a funeral,
It's a social gathering.
it began to be a social gathering.
A social gathering. Than in a place where kama tuseme Kalenjin ama Kikuyu, mko tu na private session. Now a private session, na pengine this person has left small kids. How is that child going to survive?
Survive.
Na matanga yakiisha, kila mtu anafanya nini?
Anapotea.
Anapotea. So tell me that child Suffering alone in the house. So mimi napatiana credit kwa especially those people who respect their beloved ones. You are crying because of not you want it. Na kuna watu watofautishe professional mourners na wale wenye wanalia kutokana kwa matendo ya huyu mtu. When your beloved one die, emotional come. Si ati unapenda kulia, si ati unapenda uweke hiyo mwili hapo. It is because you want to give chance to your family. This guy, what has he done to you? Or what has he done for the family or for the community? Mbona tu uharakishe kuzika mtu na huyu mtu amekuwa important in the community. Amekuwa akilisha watu, akifanya nini, saizi amekufa, unataka kummaliza tu haraka. Hata Yesu mwenyewe akiwa kwa msalaba,
Kuna watu walilia.
Even the mother cried.
Right. Damn.
Alikufa Friday, akazikwa lini? Alizikwa on Friday, akafufuka nini?
Siku ya tatu.
Ya tatu. So kama alikufa na the people cried, even the disciples cried. Wakati Yesu anapelekwa kaburini, hakupelekwa peke yake,
Alikuwa na wafuasi.
alikuwa na wafuasi walikuwa hapo.
So let respect dead.
And if you see now, this one also become to a religion. Find another religion wanakazia tu wanawake wasifike kaburi. Kaburi. Why? Why? Why will you deny your mother to see you the last time? So when it comes to death, a man, when it comes to a man, I'm referring to a woman and a man, has three rites of passage. Kuzaliwa, almost four. Kuzaliwa for a man ni four, for a woman ni three. Uzaliwe, utahiriwe for a man, si ndio? Then ukuwe na marriage, then ukufe.
Four.
Four. Passage of what? Rites. So kama umepita ukazaliwa, Mungu akakupatia uhai,
Uhai.
ukatahiriwa na ukaoa, na ndio umekufa, mbona wakutupe?
They have to celebrate you.
I will celebrate you. Why will you celebrate the birth? During the initiation, they celebrate. During the wedding, they celebrate. Then during death, they throw you. So watu wanafanya maneno huku nje. Huwa sipendi sana.
Alright. Kufikia I think tuko muda wetu haturuhusu kuendelea. And then labda nilikuwa nataka waambie wana Tuko Rada, wale ambao wanafuatilia chaneli yetu, waambie neno la mwisho, na I think tumalizie kipindi yetu kwa leo mpaka next time tuone vile tutaelimishana zaidi. Unaweza penda kuambia nini wana Tuko Rada ama Waluhya ambao wenye wanafuatilia chaneli yetu na wenye labda wamezaliwa town wanataka kujua zaidi kiundani maana ya mila?
Kwa wale wanaotutazama leo ama wamekuwa wakifuatilia hiki kipindi, na wapa heko, muendelee kufuatilia na muendelee kusubscribe. La pili ni kwamba usikuwe mtu wa mioyo miwili. Wanasema mioyo miwili, uko huku na uko huku. Wanasema conscient, the first conscient is what is always right.
Na mila za Waluhya usiziache. Kama uko umelelewa katika community ya Waluhya ama wewe ni Mluhya, usiwahi acha culture yako, na pia usiache dini. Hizo vitu mbili huendana moja kwa moja, ingawa dini nayo lazima ufuate masharti ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Culture nayo lazima ufuate hali ya mila na tamaduni zetu ambazo zita kuendeleza katika jamii. Kwa hivyo mimi na washukuru nyinyi wote kwa kutazama, na msikiwe watu wa kuchoka, haswa Luhya community. Nawapenda nyinyi wote kwa sababu mahali penye Mluhya ako kazi anafanya vizuri. Mungu awabariki.
Alright, mazee, nashukuru sana kwa muda wenyu. Hii imekuwa makala ya Tujue Tamaduni Zetu, na kuna kitu ningependa niwaambie. Mkosa mila ni mtumwa, na kama wewe ni Mwafrika lazima uko na tamaduni ambazo unazifanya kama Mwanaafrika. So tusisahau tamaduni zetu, tusisahau mila zetu, tuzikumbatie. Na sawa, kuna tamaduni zingine ama mila zingine huwa zinatupotosha, lakini tufanye zile ambazo zitatuweka kwenye msingi na maadili ya kuendelea kuungana kama jamii. Na jina langu naitwa Alpha, ama kwa wengi ambao wananijua kama Sam, lakini wengi wananijua kama Alpha. Na usisahau kusupport channel yetu Tuko Rada. Hii ni Tuko Rada Podcast, makala ya Tujue Tamaduni Zetu. Na till next time, one love, peace.
Always.